Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya kweli za thamani za neno la Mungu katika chaneli hii ya JI Gospel TV, ninakukaribisha tena katika mfululizo na mwendelezo wa mada zetu kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Leo ninakuja na Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 ni mwendelezo wa Mwanzo sura ya 7. Ikiwa ulifuatilia utagundua ya kwamba Mwanzo sura ya 7 ndiyo yenye kiini cha gharika. Utagundua ya kwamba ndicho kipindi ambacho gharika ilianza. Utagundua ya kwamba ndicho kipindi ambacho Nuhu aliingia katika safina, yeye, mke wake, watoto na wake za wanaye. Akaingia pamoja na wanyama walio safi na wanyama wasio safi. Hiyo ilikuwa ni sura ya 7 ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya 8, kabla ya kuianza ni kualike tuombe. Baba wa mbinguni, ninaalika uwepo wako kuwa pamoja nasi. Tufunike kwa utukufu wako katika tafakari ya neno lako. Tusaidie kuweza kulielewa. Tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Uliweka safina akiba ili kuokoa kizazi cha Nuhu. Umeweka mbingu akiba ili kuwaokoa wanadamu wote tutakaokubali kutembea katika neno lako. Ninaomba uweze kumbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, mbariki mfuatiliaji wa mada hizi, na uwepo wako ukaendelee kuwa pamoja nasi. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Mwanzo sura ya 8 nimeipatia mada inayosema ndege wa ajabu na shukurani. Ndege wa ajabu. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za maji za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima Ararati. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Fungu la 6. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Fungu la 9, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. Akangoja na siku ya 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mizeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka.
Na mwezi wa pili siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Uitoe pamoja nawe kila kilicho hai kilicho pamoja nawe chenye mwili, ndege na mnyama na kila kitambaacho na kila chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Fungu la 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani tena nchi badala ya hayo, kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitampiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mchana na usiku. Ndege wa ajabu na shukurani. Sura miongoni mwa sura makini sana na za pekee katika kitabu cha Mwanzo. Sura hii ya 8 ni ya kuzingatia katika maisha. Yako mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza na tunaweza kuyaona katika sura hii, yanaweza kuwa mbaraka kwangu. Nina amini ya kwamba hata kwako yatakuwa mbaraka pia. Sikiliza. Biblia inaposema ya kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu, ni hali fulani ya kuonyesha kwamba Mungu anahitaji kufanya jambo tena kwa ajili ya mtumishi wake baada ya kumhifadhi kwa muda wa mwaka mzima ndani ya safina tangu mvua ilipoanza kunyesha mpaka wakati huo. Pili nasema chemichemi za vilindi zikafungwa na pia madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Liko jambo la kujifunza hapa. Ninagundua ya kwamba wakati wa gharika, kumbe chemichemi za vilindi, chemichemi kutoka ardhini, chemichemi kutoka chini ya nchi, kutoka chini ya ardhi zilifunguka, na zilipofunguka maji yalikuwa yakivuja na kupanda kwa nguvu kabisa, kwa kasi kuja juu duniani. Lakini mbingu pia ilifungua madirisha yake. Mbingu pia ilifungua madirisha yake. Mvua ikawa inachuruzika, mvua ya kutosha kabisa kutoka juu, jambo ambalo lilipelekea hali kuwa tete na kuwa changamoto, kufanya wakazi wote waliokuwepo duniani kupoteza uhai wao, wala ambao hawakuingia ndani ya safina. Fungu la 3, kuna jambo la kujifunza ninaliona hapa. Biblia inasema maji yakadumu kuondoka katika nchi mwisho wa siku 150, maji yakapunguka. Naomba nikukumbushe kitu.
Wakati tunaangalia Mwanzo sura ya kwanza fungu la 6 hadi la 8, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Gundua jambo hili ya kwamba Mungu alitumia siku moja tu katika kuyatenganisha maji wakati wa uumbaji, na mambo yalienda vizuri, hakukuwa na changamoto yoyote. Lakini sikiliza, baada ya gharika ya Nuhu inachukua siku 150 ondoa maji ili kufanya hali ya kupungua kwa maji na kutengeneza mazingira ambayo mwanadamu anaweza kuendelea kuishi tena, ili mchukua muda mrefu. Nahitaji tutazame nini hapa? Sikiliza. Magonjwa huingia katika miili yetu kwa muda mchache, lakini huchukua muda mrefu sana kutoka katika miili yetu. Elewa, hata wakati ule ambao Mungu aliweza kuyatenganisha maji kwa siku moja, dunia ilikuwa safi, ilikuwa haina changamoto, ilikuwa haina jambo lolote ambalo linaifanya dunia kushindwa kutekeleza jambo hilo. Lakini baada ya dhambi kuingia, ukumbuke ya kwamba hata kilichosababisha gharika ni kwa sababu ya dhambi, na watu waliendelea kushuhudia habari ya makovu ya dhambi, waliendelea kushuhudia habari ya kila ambacho walikichagua katika maisha yao, na mambo yakaenda hivyo. Acha nikukumbushe mambo machache hapa. Kumuua mtu kwa siku moja kunaweza kugharimu kifungo cha maisha na mwisho ikawa ni kifo. Kuvunja ndoa, ila kuyatibu majeraha yanayosababishwa na ndoa kuvunjika yanakuwa ni ya kudumu. Vita huanzishwa kwa siku moja, lakini ili kukomeshwa kwa vita hugharimu maisha ya watu, maelfu ya watu hufa, mali za watu huteketea, uchumi wa mataifa mbalimbali huporomoka, mpaka inapofikia miisho yake gharama kubwa zinakuwa zimetumika. Sikiliza, ilichukua siku moja uasi kuingia katika ulimwengu huu. Imechukua maelfu ya miaka kuhakikisha kwamba dhambi hiyo inaondolewa. Ndio sababu tunaendelea kukutana huzuni, tunaendelea kukutana hasara kila kunapozidi kukucha, tunaendelea kushuhudia vurugu kila mahali na hivyo vinaendelea kwa nguvu nyingi sana. Mwezi huu katika fungu la 4, mwezi huu ambao Biblia inasema mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima Ararati. Mwezi huu wenzetu Waebrania wanauita mwezi Abibu, na tafasiri yake katika Kiswahili ni mwezi wa 4. Kwa hiyo utagundua kwamba safina ilitua juu ya mlima Ararati mwezi wa 4 kwa hesabu ya miezi tunayokwenda nayo siku ya leo. Jambo lingine ambalo mimi ninaliona katika fungu la 6, baada ya siku 40 Nuhu analifungua dirisha la safina alilolifanya. Sikiliza, mwanadamu ana sehemu ya kufanya na Mungu pia ana sehemu ya kufanya. Baada ya zile siku 150 Nuhu alikaa kwa muda wa siku 40 bila kufungua dirisha. Baada ya siku hizo 40 Nuhu anafungua dirisha. Baada ya kufungua dirisha la safina alilolifanya, anafanya kazi nyingine hapa mahali ambapo kuna kiini sasa cha somo letu.
Katika sura hii ambayo nimesema ndege wa ajabu na shukrani. Nuhu anamtoa kunguru katika fungu la 7, naye anatoka kwenda huko hata maji yanakauka juu ya nchi. Yako mambo kadhaa ambayo unaweza kujifunza kutoka katika fungu hili la 7. Fungu hili la 7 la kitabu cha Mwanzo. Yako mambo kadhaa unaweza kujifunza kutoka katika fungu la 7 la kitabu cha Mwanzo. Kunguru anapotumwa anaondoka moja kwa moja. Hakukuwa na taarifa yoyote iliyokuja. Lakini utakumbuka kwamba kunguru ana tabia ya kula mizoga. Wakati mwingine, kwa sababu Biblia haitoi habari ya kina kuhusu huyu kunguru, yawezekana kunguru huyu alipotoka alienda kula mizoga, na ndiyo sababu anashindwa kurudi tena ndani ya safina kwa ajili ya kurejesha taarifa na kile kilichokuwa kikiendelea. Lakini Biblia inaonyesha katika fungu la 8, kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka juu ya uso wa nchi. Fungu la 9, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote, naye akanyoosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. Yako mambo kadhaa pia ya tunamuona kunguru anatumwa na anakwenda bila kurudisha taarifa, anakwenda na anapitiliza kwa namna moja ama nyingine, na anaendelea kula starehe, anaendelea kufurahia, anaendelea kushangilia maisha na mambo yanakwenda hivyo, na anaendelea kushangilia tu habari ya maisha yanavyokwenda. Hapa kuna aina mbili za watu. Hawa ndege pia wanaweza kuwakilisha aina mbili za watu. Ni yule ambaye anaweza kuwa anafahamu kwamba ameumbwa na Mungu na akaendelea kumtumaini. Mwingine akaelewa kwamba ameumbwa na Mungu lakini asiendelee kumtumaini, maana kunguru anaondoka na anakwenda moja kwa moja bila kutii sauti ya Bwana wake kwa namna moja ama nyingine. Lakini njiwa anakwenda na anarudisha taarifa. Kwa hiyo hapa mahali tunaweza kujifunza habari ya uaminifu kwa namna moja ama nyingine, habari ya kumtegemea Mungu katika maisha yetu kama njiwa, kwa sababu njiwa anawakilisha habari ya watu ambao wanamtii Mungu, wanampenda Mungu, wanamtumikia. Biblia inaonyesha ya kwamba Nuhu anasubiri tena kwa muda wa siku 7, anamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Inapokuwa jioni, natazama, alikuwa na jani. Alikuwa na jani kinywani mwake, kuonyesha kwamba maji yamepungua kwa kiasi fulani, kwa hatua kubwa. Lakini baada ya siku 7 tena Nuhu anamtuma tena huyo njiwa. Njiwa anakwenda bila kumrudia tena, ikiwakilisha ya kwamba hakuna maji tena, maji yamekwisha. Nuhu akafurahia, akashangilia habari ya uwepo wa Mungu katika maisha yake na akaendelea kumtukuza kwa hatua hiyo. Kwa hiyo njiwa anakuwa ni mwaminifu, amekwenda mara ya kwanza amerudisha taarifa, amekwenda mara ya pili amerudisha taarifa, amekwenda mara ya tatu akaenda moja kwa moja, kuonyesha kwamba sasa huko nje ni shwari. Mara kadhaa tumekuwa tukitumwa kufanya kazi mbalimbali. Ni mara ngapi tunarudisha taarifa za kazi ambazo tumetumwa kwazo? Wakati fulani tumepewa majukumu ya kufanya katika ofisi fulani, kufanya serikalini, kufanya katika mashirika mbalimbali, kufanya kwa watu. Ni mara ngapi ambapo Tunapotumwa tunakuwa na tabia ya njiwa ya kurudisha taarifa. Liko jambo fulani la kujifunza muhimu sana kwa njiwa. Ninampenda sana ndege huyu njiwa kwa jinsi ambavyo aliweza kurudisha taarifa. Kitendo cha kurudisha taarifa kinaonyesha habari ya uaminifu wake, kinaonyesha habari ya uzuri wa huyu ndege njiwa. Kwa kweli mimi ningeambiwa kuchagua kati ya hawa ndege wawili ya kwamba ningependa kuwa katika kundi lipi, ningechagua kuwa katika kundi la njiwa ambaye ni mwaminifu hata katika habari ya kurudisha taarifa, tena taarifa zilizo sahihi. Fungu la 15, Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina, wewe na mkeo na wake za wanao na wake za wanao na wanao. Fungu hili linatukumbusha jambo lingine. Wakati safina inaanza, ni Mungu aliyemwamuru Nuhu kuingia katika safina, na ni Mungu aliyemwamuru Nuhu kutoka katika safina. Fungu la 6 la kitabu hiki la sura hii linaonyesha ya kwamba yako mambo ambayo mwanadamu anaweza kufanya. Sikiliza, Nuhu anafungua dirisha, anafanya juhudi ya kumtuma kunguru, anafanya juhudi baadaye ya kumtuma njiwa, na anapata mrejesho na kila kitu. Lakini Nuhu hafanyi haraka kutoka katika safina mpaka pale Mungu anapomwagiza Nuhu kutoka katika safina, kutoka katika safina. Na Nuhu anapoagizwa kutoka katika safina, fungu la 19 tunamuona Nuhu anatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, na kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Jambo lingine ambalo pia ni kiini cha somo, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu katika fungu la 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa kila mnyama aliye safi na kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Fungu la 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani tena nchi baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitampiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda, mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Jambo la kujifunza kwa Nuhu na katika maisha yake. Nuhu anarudisha shukrani mbele za Mungu baada ya mafanikio. Nuhu anamjengea Bwana madhabahu na anamtolea sadaka. Sio sadaka iliyo kilema, sio sadaka ambayo ni ya hivi hivi. Nuhu anamtolea Mungu sadaka iliyonona, sadaka iliyonona, sadaka ya maana kabisa. Baada ya kumtolea Mungu sadaka ya iliyonona na inayopendeza, Bwana anaposikia harufu ya kumridhisha, Bwana anasema moyoni, sitailaani tena baada ya hayo, sitailaani tena nchi baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu. Kwa hakika Mungu anatupenda, Mungu anatujali. Jambo ambalo tunapaswa kulikumbuka mimi na wewe ni hili: Mungu anapokusaidia kumaliza safari yako ya masomo, jenga madhabahu kwa ajili ya Mungu wako, mrudishie.
Sadaka ya shukurani. Mungu anapokusaidia kufanikiwa kupata mwenzi wa maisha, mrudishie sadaka ya shukurani. Mungu anapokusaidia kupata mtoto, mrudishie sadaka ya shukurani. Mungu anapokusaidia kupata ajira, mrudishie sadaka ya shukurani. Mungu anapokusaidia kupanda cheo, mrudishie sadaka ya shukurani. Mungu anapokusaidia katika jambo fulani ambalo ulikuwa unapitia uzoefu mgumu na baadaye akalitatua, rudisha sadaka ya shukurani. Kumbuka, iko sehemu ya mwanadamu kufanya na iko sehemu ya Mungu kufanya. Na kwa hakika kama asingekuwa Mungu nisingekuwepo, usingekuwepo. Mungu anibariki na Mungu akubariki katika tafakari hii. Tuombe. Baba, asante katika ujumbe wa ndege wa ajabu na shukurani. Ndege hawa wanalo jambo la kutufundisha. Nuhu pia analo jambo la kutufundisha. Hebu tusaidie tuweze kuliishi neno lako. Nimeomba katika jina la Yesu. Amina.